Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Tuko katika kitabu Nikah na tupo anasema babul halali wal harami. Anasema zawajul abdi biadhani mawali biidhani mawalihi, kuoa kwa mtumwa kwa idhni ya mabwana zake, ndio kichwa cha habari. Wa Jabirin bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma, hadithi kutoka bwana Jabir bin Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu ampe radhi, Mwenyezi Mungu mtukufu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayyuma abdin tazawwaja bighairi idhni mawalihi au ahlihi fahuwa ahirun, mtumwa yoyote aliyeoa pasina ya idhni mabwana zake, tupo ila idhni ya mabwana zake, naam, au ahlihi, au watu wake ambaye ndio bwana wake pia, fahuwa ahirun, mtumwa huyo akioa anaambiwa ni zanin, maana yake ni mzinifu. Uislamu ndio umeweka sheria hiyo, eh? Sio labda wanasema wanazuoni, Uislamu ndio umeweka sheria hiyo, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ahmadu wa Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahu wa kadhalika Ibn Hibban rahmatullah alayhim. Hao ndio waliopokea hadithi. Hadithi kutoka Bwana Jabir radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, ayyuma abdin, mtumwa yoyote, tazawaja bighairi idhni mawalihi, ameoa pasina idhni ya mabwana wake, wa ali, na watu wake, wa huwa ahiru, mtumwa huyo ni mzinifu, ay zanin. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud at-Tirmidhi wa sahahu al-Hakim wa dhalika sahahu Ibn Hibban wa rawahu min hadith Ibn Umar mawqufan. Wa pia anasema warawahu nani huyu? Huyu Ibn Hibban min hadith Ibn Umar mawqufan, hadith Ibn Abdullah bin Umar mawquf. Hadithi mawquf imetegemezwa kwa sahaba, Ma adaftahu ila ashabi min qawli wa fi'li fahuwa mawqufun zukin, ile ambayo imetegemezwa kwa sahaba kutokana na kauli au kitendo, basi hiyo fahuwa mawqufun zukin, hujulikana kwamba ni hadithi mawquf. Mafahamu? Sasa ndio hii hapa anasema warawahu nani huyu Ibn Hibban huyu ndio amepokea min hadithi Ibn Umar mawqufan, hadithi ya Ibn Umar. Kwa hivyo hii Ibn Umar yanayokuja ni ndio yake huyu Sayyidina Abdullah bin Umar, kanasibishwa nayo kwamba nini mawqufan huwa fi musannaf, katika musannaf li Abdul Razzaq pia ipo katika hadithi imetajwa na rakamu yake hapo. Wa annahu wajada, yeye Sayyidina Abdullah bin Umar, wa annahu, na hakika wajada abdan lahu, amemkuta mtumwa wake, tazawaja bighairi idhni, ameoa basi na idhni yake.
Fafarraqa bainahuma, akambatilisha akamfarikisha baina yeye na yule mkewe. Wa abtala aqda, wakabatilisha akdi. Wa darabahu alhadd, akampiga na hadi, piga mboko. Kama alikuwa ndio hajaoa, hadi yake ni mboko 100 100 tajadda, si ndio bwana? Piga mboko 100. Hadithi mawquf. Wal hadith, na hadithi dalilu, ni dalili ala anna nikaha al-abdi bighairi idhni maliki batilun, kwamba nikaha ya mtumwa aliyeoa pasina ya idhni ya bwana wake hadi nini batil. Malik yule mtumwa bwana wake aliyomiliki. Wa hukmuhu hukmu zina, na hukumu ile ndoa aliyofanya ile hukumu yake ni zina, hukumu kubwa inda aljumhur, tena sio labda inda aljumhur illa isipokuwa annahu, kwamba yeye huyu mtumwa huyu sema mambo mzinifu, illa isipokuwa annahu, hakika na shani yasqutu anhu alhaddu, inapomoka kwake nini hadi, lakini idha kana jahilan, akiwa ni mjinga, hakujua kwamba yeye kumbe kuoa bila idhini ya bwana wake kwamba ni makosa, akafanya kuoa, ndoa batil, atambua mzinifu, lakini hatopigwa hadi kwa vile hajui. Tuko pamoja? Naam. Inda jumhur idha kana jahilan bitahrim, ikiwa ni mjinga amejingikiwa na haramu hii ndoa, kwamba kuoa bila idhini ya bwana wake ni haramu. Wa yulhaqu bihi nasab. Sasa kama katika kuoa kwake ile siku kuingia ndani mara imetunga mimba, mtoto atakayezaliwa ile ndoa itakuwa ni shubha, mtoto aliyozaliwa itakuwa atanasibishwa kwake kwa vile kajingikiwa. Tuko pamoja? Wa dhahaba Daudu Dhahiri huyo kenda rahimahullah ila anna nikaha al-abdi bighairi idhni maliki sahihun. Wallahi wanazuoni kwamba nikaha ndoa ya mtumwa aliyeoa pasina idhni ya bwana wake, anasema huyu Imamu Daud anasema sahihun, ni sahihi, lianna nikaha indahu fardhu ainin, sababu anasema kwa sababu ndoa kwake ni fardhu aini. Fahamu? Kwetu sisi ni sunna. Fahamu? Kwake ni fardhu aini. Kwa fardhu aini maana ni fardhu ya lazima. Fahamu? Kila mtu lazima aowe kwake yeye alimamu Daud Dhahiri. Kila kitu anachukua dhahiri ya maneno katika hadithi, aya za Qur'an. Fahuwa kasairi furud, katika hadithi, sio katika Qur'ani, ndio hivyo msimamo wake. Lianna nikaha, kwa kuwa nikaha indao kwake fardhu ainin, ni fardhu ya lazima. Fahuwa kasairi furudh alaini, kama baki ya fardhu nyingine, fardhu aini, swala fardhu aini, kila mtu hakuna niaba kwamba akiswali fulani wengine itaanguka madhambi kwao kama kumsalia maiti. Kila mtu amemwajibikia kuswali, saumu, kila mtu amemwajibikia kufunga. Tuko jamani? Haya, la yaftakiru ila idhni sayyidi, ilipokuwa ni jambo la lazima fardhu aini, hahitaji kupatikana idhni kutoka bwana wake. Wakaanao, kama kwamba lam yathbut ladaihi alhadith, kama kwamba huyo alimamu Daud rahimahullah haikuthibiti kwake hadithi hii. Allahu alam, ima haijathibiti kwake au haijamfikia, inawezekana pia. Waqala alimamu Yahya, ila alimamu Yahya anasema rahimahullah, inna alaqda batilun, hakika akdi batil, la yakunu lahu hukmu zina huna, wala khilaf mambo hayo. Anasema hapataanguka hapa hukumu ya zina hapa. Walau kana aliman bitahrimi, hata kama alikuwa anajua sasa kwamba kumeharamishwa kuoa mimi bila idhini ya bwana wangu, kisha akaoa, anajua sasa kwamba kumeharamishwa kuoa bila idhini ya bwana wangu, yule mtu bwana akaoa, sawa. Hata kama walau kana alima lau yagha walau kana alima bitahrim, hata kama yeye akawa ni mwenye kujua kwamba kule kumeharamishwa. Sababu lianna alaqda, kwa kuwa hii aqdi shubhatu, ni shubha, yudrau biha alhaddu, huondoshwa hadi iondoshwa ile, unafahamu? Wahal ondoshwa kwa sababu shubha, kwa hivyo hadi haiwezekani kupatikana, imeingia shubha, unafahamu? Kwa sababu japo kwamba anajua kwamba haramu, lakini kumeingia shubha. Wahal yanfudhu aqduhu bilijazati min sayyidihi. Sasa hapa akasema aqdi Batil. Alimamu Yahya. Sawa? Sasa nauliza mwisho, wa hal yanfudhu aqdu bil ijazati min sayyidi, kwa sababu kaoa bila idhni ya bwana wake na kisha hukumu nini akdi kwamba ni batil. Je, bwana akaja kaambiwa mtumwa wako kaoa hujampa idhni. Sasa bwana asema basi ajastu, nimepitishia mimi kwamba haya iwe mesi. Je, itasihi? Na huku tushasema mwanzo ni batil. Swala limacho hapo. Faqala an-Nasir wa-Shafi'i, wamesema wawili hao rahmatullah alayhima, la yanfudhu bil ijazati, aipiti ikawa huku tushahukumu mwanzo kaoa bila idhni ya bwana yake, inna al-aqda batilan, inna al-aqda batilun, haq aqdi ni batil. Sasa kisha bwana akasema basi ikiwa ni hivyo basi mimi basi nimejawizisha, nimempa ruhusa ili iwe sahihi ndoa huko. Sasa faqala an-Nasir wa Shafi'u la yanfudhu bil ijaza, haiwezi kupita ile ndoa ikawa imesia tu bwana akasema basi mimi nimemjawizishia hivyo, nimemruhusu. Li'annahu, kwa kuwa samahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam ahiran, Mtume salamu jamaa leo bila idhni bwanake, Mtume kamwita ahir. Na ahir ni maana yake nini? Mzinifu. Tuko waujiba, lakini pamejibiwa. Watu wanasema, lakini watu wengine wanachakachua katika vitu vyao, watu na elimu. Waujiba, pakajibiwa bi anna almurada idha lam tahsul lijazatu, kwa kuwa makusudio ikiwa haijapatikana ile kupitishwa kwa ile sayyidi bwana, illa isipokuwa anna Shafi'ia, kwamba al-Imam Shafi'i rahimahullah la yaqulu bil aqli al-mawquf asnan, asemi kumbe ile ndoa al-mawquf kama imesitishwa kusimamishwa. Sisi kwa kusudia nini hapo? Wal muradu bil ahiri, na makusudio ahiri annahu kal ahiri wa annahu laysa bizani haqiqa. Kal ahiri, kama mzinifu, lakini sio mzinifu hasa hakika, ndio maana yake. Kal ahiri, kama kaf harfu tashbih, Zaidun kal asadi, Zaidi kama simba. Zaidi simba, sio simba, sifa tu kama katika ule ushujaa. Sasa na huyu kuoa kwake akaingia ndani, lile tendo lake limefanisha kama kufanya ndio zinaa, lakini sio mzinifu. Mfahamiana? Kama mnanisikiliza mko pamoja na mimi, haya ni hivyo basi. Hivi hali ya hewa imetibuka, joto mara mara kuna kwa baridi baridi. Haya, kwa hivyo ala imekwisha hadithi, maelezo hapo eh? Subul salam imekwisha eh? Au kuna maneno kwa bado?
Huku hakuna maneno ila tu kwa sababu ili neno fahuwa ahiru hakuna huku katika hadithi ile kafu, na huku ilikuwa kuwe na ile kafu kal ahiri, lakini huku kumekuwa fahuwa ahir.
Yamekwisha. Sisi ndio nimekwambia, ndio anasema, ndio wanasema wal muradu billahi, lakini hizi jitihada zao tu, lakini mtume kishasema wazi kule fa huwa ahirun.
Kwa hiyo imechukua wapi hiyo? Wow, sasa tayeb.
Haya ni maneno yao tu bwana. Kumbuka mtu huyo fa huwa hakusema kala ahiri, fa huwa kala ahiri, akasema fa huwa ahirun, yeye huyo ni mzinifu. Kwa nini anaoa bila idhini ya bwana wake? Kamilikiwa, hana kitu cha kumiliki. Ndio maana kumilikiwa mtumwa hafurukuti, hawezi kujifanyia jambo lolote ila ule mtumwa alioandikiana na bwana wake, kuna mambo fulani anajawizishiwa nayo, mfahamu eh? Lakini huyu hawezi kufanya mambo yote, amiliki. Hata wewe mpelekee chunga pesa, shike, kiingia mkononi mwake tu ni miliki ya bwana wake, akiitumia atakuwa kamdhulumu bwana wake. Ndio Uislamu kabisa.
Alafu huyu shekhe ni huyu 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 ni Nabii Daudi au huyu ni Imam Daudi?
Huyu Imamu Daudi sio Abi Daudi, tofauti.
Tofauti tofauti.
Huyu Abi Daudi huyu mpokezi tu hadithi, huyu katika maimamu alikuwa katika hadi sunna, madhehebu yake wafuasi wamefifia mpaka ametoweka.
Inshallah.
Alikuwa kwa madhehebu ya sunna kina Sufyani Thauri, fahamu wote maimamu. Amefifia, ametoka toka tena mapema mapema tu, niambia kia manne ndio nguvu haya, almadhahibu al-arba'a, haya ndio yenye nguvu. Madhehebu mengine hapo, lakini hayana nguvu kama haya. Haya nguvu yake ni nini? Kwamba itikadi yao ni moja katika tauhidi.
Kwa hivyo haiwezekani kundi kubwa la madhehebu yote wakamsimamo wao mmoja, ila kwamba ndio umeiona haki ilipo. Sasa wengine madhehebu yao itikadi zao zinakwenda kwa mambo tofauti, inapingana na itikadi za ahli sunna jamaa. Tena kupingana kwenyewe kubaya sana. Lakini ahli sunna hawajakufurisha wakaambia kwamba ni makafiri, lakini hawakubali kabisa itikadi yao hiyo, hawakubaliani nayo. Itikadi ziko nyingi mbovu, hazifai. Naam. Tuangalie huku sasa. Anasema fiqhu alhadith Anasema almaana ajmali taqarrara fima madha, imethibiti katika alopita, an la nikaha illa biwaliyin, kwamba hakuna nikaha ila aweko wali. Sawa. Thumma jaa hadha alhadithu, kisha imekuja hadithi hii, anna alabda muhtajun kalmar'ati liidhni mawalihi, kwamba mtumwa ni mwenye haja kuhitaji kama mwanamke katika idhni ya mawalihi, idhni ya mabwana wake. Kama kwa mwanamke haiwezekani kujiozesha mpaka wali wake asimame, na mtumwa ni hivyo. Anaposema wadhalika, na hilo lima yadkhulu nikahu al-abdi alayhi min lima yadkhulu nikahu al-abdi alayhi, kwa kile ambacho kinaingia ile ndoa ya mtumwa juu yake, min at-tafriti bi baadhi wajibatihi tujaha mawalihi, kutokana na nini? Kufanya tafriti. Tafriti ni taksiri, kutowajibika, akafuata nidhamu ya bwana wake. Yeye akasema nipewe idhini na bwana wangu mimi tena kwa mimi mwanamke, lakini sheria ndio inavyotaka. Akaamua kwenda kuoa tu, basi hukumu imemsimamia hivi dhidi yake itakuwa kwa sababu min atafriti bi baadhi wajibati, kufanya taksiri, kufupilizika, kuacha kutekeleza baadhi ya mambo yake wajibu, tujaha mawalihi, mbele ya mabwana zake. Fakana la budda min idhnihi lahu fi dhalika, basi imekuwa hapana budi kupewa idhni yeye na bwana wake kwa hilo, na yeye kaoa bila idhni ya bwana wake, ndo akaitwa ahiru. Mtume mwenyewe kamwita hivyo sallallahu alaihi wasallam. Haya, sasa mtu kama anataka kupingana na Mtume sallam, basi apingane naye Mtume. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. At-tahlilu lafdhi ahirun, manake zanin, zani, mzinifu. Fi kul hadith anna nikaha al-abdi bighairi idhni maliki batilun, nikaha ya mtumwa, kiona mtu apiga simu kata mama, nikaha al-abdi bighairi idhni maliki batilun, nikaha ya mtumwa bila idhni ya maliki wake aliyemiliki ni batil. Wa annahu yuhkamu wa annahu bihukmi zani, na kwamba yeye katika hukumu ya mzinifu. Wa huwa qawlu al-jumhur, wa huwa qawlu al-jumhuri, ni kauli ya jumhuri ulama, si jambo dogo. Jumhuri imesimama imesema mzinifu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa annahum qalu, isipokuwa wanazuoni wamesema yasqutu anhu al-haddu, itapomoka kwa kihadi. Ampitisha jitihada sasa ulama. Idha kana jahilan bitahrim, ikiwa yeye mjinga hajui kwamba kumbe kuoa bila idhini ya bwana wake kwamba jambo limeharamishwa, mpaka bwana wake atoe idhini, hajui, ndoa batil, lakini ataambiwa ni mzinifu, lakini hatakuwa na hadi. Lakini mzinifu pale pale ni mzinifu kama alivyosema Mtume sallam. Hawajasema kama atakuwa si mzinifu, mzinifu pale pale ni mzinifu kumbe, lakini hatopigwa hadi ikiwa yeye amejingikiwa na haramu kuoa bila idhini ya bwana wake, kumbe imeharamishwa kwa hajui. Sawa. Walam naam, wayulhaqu bihi nasab, na itakutanishwa kwake nasab. Lao aliingia ndani ikatunga mimba, mtoto akizaliwa ataitwa yeye ndio baba yake, na mtoto atakuwa ni wake. Tuko tayib. Waqala Daudu, Imam Daudi kasema nikahu al-abdi sahihun, ndoa ya mtumwa iko sahihi. Walam yathbutu indahu hadha alhadith, Weka wazi kumbe hii hadithi za haijathibiti kwake, kaipata sasa lakini haijathibiti kwa mipangilio, kila mmoja namna kuipokea hadithi haijathibiti kwake, lakini ana masharti yake mwenyewe. Wallahu wa rasuluhu alam. Hapo hadithi ndio imeelezeka na maelezo yake. Tayib. La yujma'u baina almar'ati wa ammatiha wala baina almar'ati wa khalatiha. Mtu ameoa mtoto wa kike, haiwezekani kumkusanya mtoto ule kwa mke, kufanya mke mwenza na mamake mdogo au shangazi yake. Yaani vipi? Mtu kishaoa mwanamke, ule mwanamke ana amati yake, ana shangazi lake, au yule mwanamke ana khalatiha, ana khalati yake, ndugu na mamake, awe huyu mkubwa awe mdogo, lakini ndugu na mamake, baba mmoja mama mmoja, au kwa baba au kwa mama, au kwa njia ya kunyonya. Msikize vizuri eh? Na huyu ama pia huyu shangazi, ndugu na huyu mke aliye naye, anaye huyu mke. Sasa nitakuongeza wanawake wawili, tuko sasa. Huyu mke wa pili huyu atakumwa, kumbe ni halo yake huyu mkewe au ni shangazi yake. Vipi? Ndio maneno haya, la yujmau baina almar'ati wa ammatiha, hapakusanywi baina mwanamke na shangazi lake, wala baina almar'ati wa khalatiha, wala baina mwanamke na khalati yake na khalo yake. Wa Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na Sayyidina Abi Hurairah bwana Abdurrahman bin Sakhrin, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu Abi Hurairah hii kunya kapewa na Mtume sallam. Mimi nikimtaja jina lake namtaja ili wale wanasikiliza wajue tu kwa jina yake Ibn Abdurrahman, lakini nafikiri mwenyewe asikia raha kuitwa Abu Hurairah kwa vile kapewa na Mtume sallam, mfahamu? Pengine ile jina lake Abdurrahman hata na haja nalo, sema hii kanipa Mtume ni oho sallallahu alaihi wasallam, hili ndio nalitaka pia Abu Hurairah, mfahamu? Sasa nikitaja Abdurrahman bin Sakhri wajue tu watu la huyu anaitwa Abdurrahman bin Sakhri. Haya, radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qal, amesema la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, kukusanywa baina mtu mwanamke na shangazi lake. Tupo wala baina almar'ati wa khalatiha, wala baina mwanamke na khalo yake, yani ndugu na mama yake, akawafanya wake wenza akawawezekani. Na lau anatoa talaka na mwache huyu, pia hawezi kumwoa yule shangazi yake khalati yake kipindi cha eda, ikiwa talaka ya rajiia pia hawezi kumwoa mpaka imalizike eda, basi sasa ndo amuoe yule. Pia ikiwa mtu ana wake wanne kamwacha mmoja, atakumwoa mwingine, hawezi kumwoa mpaka imalizike eda. Kama huyu kamwacha talaka rajiia, mpaka imalizike eda ndo amuongeze yule mwingine wanne, la sivyo itakuwa kama ana watano mkononi, kwa sababu mwanamke alikuwa ndani ya rejea kama anahesabika bado ni mke kwake. Ndio maana anaambiwa mvishe, msimu upita fasulu miongo ya kumvisha nguo, mwenye maskani amwache. Tuko haya mambo nyeti haya, hao wanaozesha ozesha tabu hata kuyajua, mpaka mtu akajishughulisha kusoma. Unasemaje Sheikh Mohamed?
Kweli.
Na anakubali Sheikh Mohamed.
Kweli.
Haya, kwa hiyo na talaka baina haina shida, talaka baina haina shida, lakini vitu vimethibiti kweli kweli, ufahamu eh?
Kwa hiyo talaka kama talaka baini tatu haina shida.
Kwa baina imethibiti kweli baina, alafu kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Haya, tuende zetu mbele kwanza. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. Waqad warada fi ihda riwayati sahihi, imekuja moja katika zile riwaya, moja wapo katika riwaya za sahihi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujmaa. Hii kasema tu la yujmau, manake kwa maana nahi, la nafia, mafahamu eh? Lakini kwa maana nahi, la yujmau, haikusanywi, la nafia. Hii la gani? La nafia, lakini kwa maana nahi kwamba inakatazwa mtu asifanye hivyo, na ndio maana anasema imethibiti kwamba imekuja kwa nahi. Sasa naha Rasulullah sallama an yujmaa, vipi? Baina almar'ati wa amatiha wa baina almar'ati wa khalatiha. Tubwa naam, muttafaqun alayhi, kwa Bukhari na Muslim. Fihi, ndani hadithi hii dalilun, kuna dalili ala tahrimi aljam'i baina man dhukir, kwamba juu ya kuharamisha kukusanya kwa hao waliotajwa.
Basi kumuoa mwanamke alafu kumweka na khalo yake na shangazi yake, takuwadhalilisha bwana. Wale kwanza mtu na mzee wake bwana wagombane kwa sababu yako wewe mume ati. Maana inajulikana ni wanagombana tu. Mke mwenza kwa Kiarabu anaitwa adharra, kama kwamba anaanza kumdhuru mwenziwe. Mfahamu? Kama dunia na akhera inaitwa adharra, kila mmoja dharra kwa mwenziwe. Dunia ina wivu na akhera, na akhera ina wivu na dunia, kila mmoja anamna mbaya mwenziwe. Ndio kama wakianza vile. Haya, qala Shafi'i, wal Imam Shafi'i radhiallahu anhu amesema yaharamu aljamu baina man dhukira, haramu kwa kusanya baina hawa watu waliotajwa hapo, mke utakamua pamoja na halo yake na shangazi lake. Wa huwa qawlu man laqiyahu man laqituhu min almuftin. Al-Imam Shafi'i anasema ni kauli ya wale ambao mimi kutana nao katika kwenye kufutu masala, wote wanasema habari ndio hii, la khilafa bainahum fi dhalika, hakuna khilafu kati yao. Wa mithluhu qala at-Tirmidhi, mfano wake pia amesema al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah. Wa qala Ibn al-Mundhiri, amesema huyu rahimahullah, lastu a'lamu fi mani dhalika ikhtilafan al-yawm, lastu a'lam, sikuwa najua fi mani dhalika, kuzuia hilo, ikhtilafan, kama kuna khilafu al-yawm, leo hii. Bainama, hakika si nyingine, qala bijawazi, hakika si nyingine wamesema kwamba inajuzu hivyo, firqatu min al-khawariji, wote katika makhawariji hao wamesema kwamba mtu anaweza kumkusanya baina mke na halo yake au mke na shangazi lake. Umefahamu? Wote na khawariji hao. Wanaqala al-ijmaa aidan Ibn Abd al-Barri wa Ibn Hazmi wal-Qurtubi wan-Nawawi, wote wamepokea ijmaa ya ulama kwamba haiwezekani mtu kuolewa yeye na shangazi yake au yeye na khalo yake wakaa pamoja kwa mume mmoja. Ijmaa hiyo wamepokea. Imam Nawawi anasema hivyo hivyo, Ibn Abdul Barri na Ibn Hazmi na Qurtubi mmoja katika mufassirina rahmatullah alayhi. Tuko pamoja? Wala yakhfa, wala haifichikani, anna hadha alhaditha, kwamba hakika hadithi hii khasasa umuma qawli ta'ala, imehusisha kuenea kwa neno lake Mwenyezi Mtukufu, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, imehalalisha kile kilichokuwa sio hayo. Aya hii inataka mtu atizame imeanza vipi mwanzo. Kuna mambo imeharamishwa, mtu asio hivi, hurimat alaikum, wengine inasemaje aya hii? Alao kuna watu watamaliza. Na ipo aya haipo, huyu anatusaidia sana mtoto. Unafahamu? Aya sasa anasema hii hadithi imeondosha, imehusisha kuenea kwa aya ya Mwenyezi Mungu, mtu asije kuona labda kwamba uhilla lakum ma waraa dhalik, ila kwa kinyume na hayo make katika aya iliyotangulia ndani ya aya mwanzo. Mtu atazama aya hii Suratu Nisa aya 24, anataka imeanza vipi kuharamisha nalo haramisha. Sasa baada wale labda mtu akaona wengine anaweza kufanya, na katika wengine hajatajwa na kama hivi mtu na shangazi yake na mtu na halo yake, mtu anaweza kujawizisha sasa hii inafaa bwana, mbona kwenye aya hamna? Unafahamu? Hapana, hadithi hii ndio imehusisha umuma kaulihi taala. Waqila, pamesemwa wayalzamu alhanafia, inawalazimu hawa waliokuwa na dhehebu la Hanafia an yujawizu aljamaa baina man dhukira lianna usulahum taqdimu umumi kitabi ala akhbari alahadi. Umeona kwa hukumu hii namna ilivyo, anasema qila, pamesemwa. Usikilize hii kusema inakuwa haina nguvu. Pamesema wayalzamu alhanafia, basi inawalazimu wa dhehebu la Hanafia an yujawizu aljamaa baina man dhukira, kwamba wajawizishe kwamba inafaa mtu kumwoa mke na halo yake, mke na shangazi lake. Sababu lianna usulahum, kwa kuwa usuli yao taqdimu umumi alkitabi ala akhbari alahadi, kutanguliza aya za Mwenyezi Mungu kitabu cha Qur'ani, na juu ya akhbari alahadi, habari za tena za mmoja mmoja kama hizi hadithi, kama hivi hadithi, tanguliza aya. Kwa hivyo inalazimu sasa kwa juzu, lakini je, inajuzu kwa hivyo? Inaonyesha haijuzu. Hii kila tu pamesemwa, inaonyesha kwao pia haijuzu mambo haya.
Lakini kwa vile wana msimamo katika aya na hadithi, wao wanatanguliza aya mwanzo. Zikija zikatokea sasa hadithi iko nyingine zinahusisha mambo, inakuwa mtu hawezi kusema mimi naifuata aya ilivyo. Sasa mtume kaletwa nini sallallahu alaihi wasallam? Yeye kaletwa kuibainisha ile Qur'ani, na katika kubainisha Qur'ani na kuna kauli zake sasa anazitoa, na zote hizo wamantiku anil hawa. Haya, illa isipokuwa annahu ajaba sahibul hidayah, amejibu huyu mwenye kitabu cha Hidaya, inaonyesha katika dhehebu la Imamu Abu Hanifa rahimahullah, biannahu hadithun mashhurun wal mashhuru lahu hukmun qat'iyyu siyama ma'a al-ijma'i min al-umma wa adam al-i'tidadi bil mukhalifi. Hadithi hii amejibu huyo sahibu Hidaya kwamba hadithi hii ni mashhur, wal mashhuru lahu hukmun qat'iyyu, hadith mashhur ina hukmu ya qat'i yukata, siyama khasasa ma'a al-ijma'i, kitokea ijma'i inabidi lazima waikubali, sawa min al-umma, katika umma, ijma'i katika umma, wa adam al-i'tidadi bil mukhalif, na kuacha maana na kukosekana kuhesabu jambo la kukhalifu, usikhalifu hapo, pasiingie ikhilafu. Hadithi imekwisha hapo. Huyu kataja nikaona ataitaja aya kwa uzima, kumbe kataja kipande vile vile. Wal illatu fi dhalika, na hii illa sababu gani mtu hawezi kumkusanya mke na mama na halo yake au mke na shangazi lake? Ndio nasema wal illatu, na illa sababu fi dhalika, katika hilo, ma jaa fi baadhi al ahadith al ukhra, yaliyokuja katika baadhi ya hadithi nyingine, al khalatu bimanzilati al ummi. Unaona mambo hayo, huyu mama yuko katika daraja kama ni mama, khalo sijui khala ndio huyo khalo sawa, yeye ni mkubwa wa mamake mtu au ni mdogo wa mamake, maadamu ni ndugu wa mamake anaitwa al-khala, khalo. Huyu khala huyu Mtume sana anasema bimanzilati al-ummi, yuko katika daraja kama ni mamake mtu, khalo yake ni mamake. Asifanye maskhara mtu. Kuna watu wafanya maskhara, yule khalo yule naona hajanizaa mimi bwana. Au yule shangazi, shangazi tu basi, au mjomba, mjomba tu, au ame akaona ame. Watu wana kejeli hizo. Sasa hawa watu hawa nataka wafahamu hizi daraja. Mtume na sallam kampa haki yake, ami yake, akimwita ya ami Rasulillah, Sayyidina al-Abbas, na wakati mwingine akimwita ya Abbas, ana haki ya kumwita vile yeye Mtume Mwenyezi Mungu, watu wote kwake kama watoto tu, umma wote kama yeye ni watoto wake anawachunga Mtume sana. Anaweza kumwita Abbas, lakini Mtume akimpa kila mmoja na heshima yake. Kuna wakati anamuita ya ammi, wakati anamuita ya Abbas, ni ami yake, na kiumri pia mkubwa. Sayyidina al-Abbas hata alipoulizwa wewe na Mtume nani mkubwa, anasema mkubwa yeye, lakini katika kuzaliwa amezaliwa mimi mwanzo. Umefahamu eh? Anasema mkubwa yeye, lakini katika kuzaliwa amezaliwa mimi mwanzo. Zama watu wa Mungu aliwapa adabu na heshima. Kwa hivyo mtu ami yake, mtu mjomba wake, mtu khalati yake, mtu shangazi yake, aweke akili sasa, ajue ni wazee wake wale. Asifanye maskhara mtu. Haya. Sasa watu sasa hivi imepotea bwana. Mtu mjomba akaitwa mjomba, ami akaitwa ami, ndugu wa mama khalo akaitwa khalo, shangazi hakuna, ishatoweka, hakuna majumbani. Mkubwa kaka akaitwa kaka, dada akaitwa dada, hakuna. Hakuna kabisa. Nasema hivi mimi ndani ya familia yangu hakuna kitu hicho. Wamebaki wale wakubwa ni makaka wale na madada, lakini ndani ya tena imepoteaje? Imekuwaje? Nani kapoteza? Nani kaleta matatizo haya? Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nani alifanya matatizo haya. Je, inawezekana kurudisha? Inawezekana. Chunga ndani ya nyumba yako na watoto wako. Ale mkubwa kama mwanamume, yule wadogo amwite kaka yule. Yule mdogo ikiwa ni ndio mwanamume ana mkubwa wake amwite dada yule, kama mkubwa wake wa kike. Na kuna nyumba nyingine zinaendelea adabu hizi ajabu. Tunasikia shakona bana, watoto waita kaka, watoto wadogo wanaitana kaka, dada. Siku tu hakuna.
Kisha ndio inapotea ile adabu sasa. Pale ndio kila mmoja anamwona mwenzie sawa sawa tu kama yeye. Na pengine kuna farku mkubwa mwenzake, pengine anazaliwa yeye anamsaidia mamake, anambeba yule ndugu yake. Alafu amuita kama mwenzake tu. Sasa adabu bwana. Adabu zimepotea kweli kweli bwana. Mtihani kweli kweli. Ndio inakwenda dunia hii kutengeneza si rahisi sasa hivi. La yati zamanun illa alladhi ba'dahu sharru minhu. Haijizama ile itakayokuja baada yake na shari kuliko iliyopita. Sasa vipi tujikaze tusiharibikiwe tena moja kwa moja. Jahazi linavuja ndio tuliwache livuja basi. Tulizibe zibe bado tufike na safari yetu. Huko mbele itazidi kuvuja vuja, lakini tutie hivyo hivyo. Zitiwe zile kalafati, ziba ziba kwa kalafati hivyo hivyo. Mpaka tunafika bandarini bwana. Na sasa tunaelekea bandarini. Na sasa bandari hatuioni usoni mwetu. Mtihani uko hapo. Haya, nasallallahu alafia. Alkhalat manzilatu ummi falamma hurrimat al-ummu ma ibnatiha, mzama alipoharamishwa mama na binti yake harumat alkhalatu aidan. Ilipokuwa mtu huwezi kumuoa mtoto na mamake, na khala pia basi pia huwezi kumuoa. Sawa eh? Wakadhalika al-amma, na vile vile shangazi, wakadhala al-ammatu, na vile vile shangazi. Kwa sababu gani? Ni muqarabatiha fi dhalika, na yuko karibu na yule binti, yeye ni shangazi lake bana. Waliannahu, na kwa kuwa la yakhfa ma fi hadha aljami min alidrari, haifichikani katika mkusanyiko kama huo kutokuja madhara. Atakosana mtu na mzee wake tu, mtoto atakuja kusahau kwamba ile halati yake au amati yake. Leo zamu yangu unasema zamu yako wewe, au unajidai wewe kule, watakuja gombana yale mambo ya ukwenza, amkosee mzee wake adabu bure. Ya nini kufanya hivyo? Sheria ya Uislamu imechunga, hakuna kitu hicho. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio sheria eh? Wadukhulu alfurqati lilailati wal aqarib, na kwamba pia hakuna, haijafichikana pia kwamba itaingia kufarikiana aila zile na aqarib, ikiwa huyu na shangazi yake huyu na halo yake ni wakiweza wakikorofishana tu hawa, utatambaa ule ugomvi katika family. Sasa wagombane pande, sababu hatu mume kakusanya hawa mtu na mkewe, nani mke na shangazi yake au mke na halo yake. Alafu lima ulima min khisami dharair, katika lijulikana kutokana na ugomvi anasema wadukhuli alfurqati lilailati wal aqaribi, na kuingia kufarikiana kwa jamaa na jamaa wa karibu. Lima ulima min khisami dharairi, kwa kile kilichojulikana kutokana na ugomvi wa wakeweza. Wakeweza nagombana, hatuwezekani kwa wamegombana wakeza Mtume sallam, wako tena zaidi hao. Mtume mwenyewe akasema khair sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, karne iliyo bora ni halo kwangu watu niliokuwa nao mimi zama zangu hizi. Katika hao karne zama zake ni wake zake pia wamegombana mpaka Qur'ani kaingia kati. Kaambia, kaitwa wale wake, anaambia sema nini? Semaje ile aya ile? Sema ambao kule sema yeye Mtume sema na msahafu wewe ndani ya simu yako.
No.
Na sawa?
No. No,
Unao? Hebu nipe. Taiona mimi iko katika mpango gani? Wewe uko katika uko wapi msahafu? Ndio ile ulikuwa umefungulia?
no.
Shika.
Mbona kuja hivi? Farasi sura Suratul Ahzab ile. Ile ni Suratul Ahzab. Suratul Hijri, Suratu Ibrahim.
Hii sasa nitafsiria.
Ngoja. Shike wacha na kwenda nayo.
Suratul Ahzab. Vipi akhi? Kwenye aya sura 20 huko. Vipi akhi? Hii hapa. Suratul Ahzab. Wana kunut. Hii hapa. Anasema ya ayuha nabiyu qul li azwajika. Maana yake ameleta vurugu kweli kweli. Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume salma, qul ya ayuha nabiyu, ambaye ya ayuha nabiyu, mtume Mwenyezi Mungu, mtu mtukufu wa daraja wewe, qul li azwajika, sema kwambia wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, mkiwa mnaotaka uhai ya kidunia, wazinataha, na kipambo chake, fataalaina, njoni, umati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Umati'ukunna, nitakupeni ile mita ile, mtu akimwacha mke anatoa kitu mita. Wa usarrihukunna, nitakuacheni sarahan jamila, kuacha kwa kuzuri kabisa. Naam. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirah, na mkiwa mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na mnaitaka pepo, fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima, Mwenyezi Mungu amewaandalia katika waliokuwa wazuri wema katika nyinyi malipo makubwa. Wake za mtume hao, yani saa nabii, enyi wake wa mtume nyinyi, mayati minkuna bi fahishati mubayyina, atakayeleta zina ilikuwa wazi kabisa, yudhaafu lahu aladhabu dhifaini, ataongezewa adhabu mara mbili kuliko anavyoadhibu mtu mwingine afanya zina. Wake za mtume wamepewa onyo hilo. Hala, kumbe kuna watu wengine kwa makosa wanaadhibiwa mara mbili mara mbili. Kama mtu mwanachuoni pia, mwanachuoni akifanya mambo yake ya kheri, malipo yake yanakuwa marudufu, na akifanya makosa dhambi zake zinakuwa nzito sana. Anajua anafanya madhambi, mafahamu eh? Dhaifain wa kana dhalika la yasira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu kwake jepesi tu, haina shida. Mtu kafanya makosa akaadhibiwa, akaongezewa adhabu, hakuna kumwingilia Mungu. Mwana bwana. Alafu waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn, atakuwa mcha Mungu katika nyinyi akawa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake akafanya amali njema, nutiha ajraha marratayn, atapewa malipo yake mara mbili. Wengine wapewa malipo yake mara moja tu kwa zile namna alipotaja Mungu, hawa mara mbili mbili. Akasema Mtume sallam, wa atanna laha rizqan karima, tumeandalia riziki iliyokuwa tukufu kabisa. Yani saa nabii lastunna ka ahadi minan nisa'i, hamkuwa nyinyi sasa kama wanawake wengine, lakini kwa sharti initaqaituna, mkiwa wacha Mungu. Haya, wallahu rasuluhu. Hizo aya za kuonesha kwamba hawa pia walitaka kudhuriana kwa mambo ya ukewenza, Palitengenezwa vitu vitamu vitamu vikamnogesha Mtume sallam, akaona raha nyumba fulani, upishi mzuri, mambo mazuri. Wanawake bwana ana vitimbi bwana, inna kaida kunna adhim. Haya, imekwisha hapo hadithi. Anasema fi kul hadithi tahrimu jami baina almar'ati wa ammatiha, haramishwa kusanya mtu mwanamke na shangazi lake, walmar'ati wa khalatiha, mwanamke na khalati yake, khalo yake. Wa huwa ijma'u illa man shadda, ni ijma' ila mtu ambaye alikuwa yeye kenda kinyume na ukakhalifu. Faidatun lafdhu Abi Daudi kuriha an yujma baina al-ammati wal khalati wa baina al-ammataini wal khalataini wa fi sanadi dha'f wa qala Suyuti naqlan min Qamaruddin. Aya mekwisha bwana, basi sitayo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu Allah.